Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiyai wal mursalin alladhi jaa bitawhidi waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, leo ndo tutaanza somo letu la tauhid na kitabu cha Manhajul Ghanna. Mwanafunzi ambaye kwamba uko huko, uko nyumbani, hakuna skuli wala hakuna madrasa, ungekuwa unafuatilia hichi kipindi kitambo madrasa zije zifunguliwe, na kama mzazi umsimamie mtoto, sababu ikiwa mtoto hana skuli wala hana madrasa itakuwa ni shida, atapata fikra zingine za kufanya mambo mengine. Lakini lao utamwekea muda wa kipindi hichi cha kusikiza tauhid, tena alhamdulillah, kulingana na madrasa zafundishwa hizi hizi tauhid, ingekuwa vizuri zaidi mtoto kitambo arudi madrasa, mambo mengi atakuwa anayakumbuka. Unamlia mkarara wake wa Manhajul Ghanna, anakuwa anafuatilia kipindi hichi. Ikiwa leo tutaanza tauhid, katika suala la kwanza kabisa linalosema madha yajibu ala almukallafi, mambo gani ambayo kwamba yanampasa mukallaf. Mukallaf ni mtu aina gani? Mukallaf katika fiqh tunaambiwa ni albalighu alaqil, ni aliyebalighi tena mwenye akili. Sasa huyu aliyebalighi tena mwenye akili ni mambo gani ambayo kwamba yanampasa juu yake afanye, ni lazima juu yake afanye, yani vitu vile awe navyo, kwa sababu mtu aweza kuwa ana akili lakini si baligh, na mtu aweza kuwa ni baligh hana akili. Mwendawazimu ni baligh lakini hana. Unaweza ukapata mtoto ana akili lakini bado hajakuwa baligh. Sasa kuna vitu ambavyo kwamba huyu balighul aqil, huyu aliyebaligh mwenye akili, kuna vitu ni lazima juu yake ajue, bimaana asipojua itakuwa ni madhambi juu yake. Ni suala limeelekezwa kwa kweye mwanafunzi, madha yajibu ala almukallafi, ni mambo gani ambayo kwamba yanampasa mukallafi ayajue. Yajibu ala almukallafi, cha kwanza inapasa juu ya mukallaf. Sasa tuelewana, mukallaf balighul aqil, huyu balighul aqil inampasa juu yake an yaarifa ma yajibu fi haqihi taala, cha kwanza ajue na atambue mambo ambayo kwamba ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa takuwa balighul aqil na hujui mambo ambayo kwamba yanahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi, makosa. Kwa hivyo yajibu ala almukallafi an yaarifa ma yajibu fi haqihi ta'ala, mambo ambayo kwamba ni lazima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu ambavyo kwamba Mungu hawezi kuepukana navyo. Kuna vitu katika tauhid ni vitu vya Allah hawezi kuepukana navyo kabisa. La kwanza hilo. La pili, wama yastahilu alayhi, ni lazima wewe mukallaf, ni lazima wewe albalighul aqil ujue mambo ambayo kwamba hayawezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yastahilu, kuna vitu haviwezekani kwa Allah, haviwezi kuwa kwa Allah, lazima pia uvijue. Wama yajuzu, na lazima ujue vitu ambavyo kwamba vinafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni vitu vitatu mukallaf ambavyo ni lazima uvijue juu yako. La kwanza tumesema mayajibu fi haqihi ta'ala, pili wama yastahilu alayhi, tatu wama yajuzu, ambavyo ni haki ya Allah, ambavyo ni muhali kwa Allah na ambavyo vinafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mukallaf ukijua hivyo basi hata kuingia kwenye makosa itakuwa ni vigumu, na ukivijua hivyo hata ukifanya ibada utapata ladha na raha ndani ya ibada, kwa sababu utakuwa unaelewa na unajua unamwabudu nani. Na katika hadith al-Quds maruf Allah anatuambia la ta'buduni hatta ta'rifuni, Msiniabudu mpaka munijue. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kusoma somo la tauhid. Leo insha Allah tutasoma haki za Allah. Mimi na wewe balighul aqil tuwe tutazelewa haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Madha yajibu fi haqihi ta'ala, ni yapi mambo ambayo kwamba yanapasa kwa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala? Yajibu fi haqihi ta'ala 20 sifatan, inapasa kwa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala sifa 20. Kuna sifa 20 ni haki za Allah. We mwanadamu si haki yako, ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo tutakuja kutaja moja moja, alafu mbeleni tutakuja kuzeleza kiupana kabisa. Hizi sifa 20 ni haki ya Allah. Almukallaf lazima uzijue. Wa hiya nazo alwujud, sifa ya kwanza ni kupatikana, yani ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala kupatikana, alwujud. Sifa ya pili walqidam, na ni watangu, ni wa zamani. Sifa ya pili ni alqidam kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu walbaqa, na mwenye kubakia, ubakiaji ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anatuambia katika Suratul Rahman, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Walbaqa, kubakia ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nne, wa mukhalafatuhu lilhawadith, na kuhitalifiana kwake Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe ama na vyenye kuzuka ni sifa nne. Hiyo ni haki yake, lazima awe tofauti na vitu ambavyo kwamba aliviumba, bimaana havifanani. Sifa ya tano, wa qiyamuhu ta'ala binafsihi, na kujisimamia kwake Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake, hategemei mtu yoyote, hatarajii kitu chochote, yeye mwenyewe hujitosheleza, yeye mwenyewe ajijua vile alivyo. Wa qiyamuhu ta'ala binafsihi, sifa ya tano. Ya sita, walwahdaniya, na ni mpweke Allah, hana mwenzake, hana mke, hana mtoto. Walwahdaniya, mpweke, ni mmoja. Qul huwa Allahu ahadun Allahu samadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Walqudrat, na ni muweza, sifa ya saba. Waliradatu, na ni mtaka. Walilmu, na elimu. Mola subhanahu wa ta'ala na elimu. Wasamu, na kusikia, asikia, na kusikia kwake si kama mimi na wewe atipaka tuwe na masikio. Asikia Allah subhanahu wa ta'ala bila kutumia masikio. Walbasar, na kuona, anaona Mola subhanahu wa ta'ala bila kutumia macho. Walkalam, na maneno, Mola na maneno. Walhayatu, na uhai, Allah subhanahu wa ta'ala muhai. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wa kaunuhu qadiran, na kuwa kwake ni muweza. Wa muridan, na ni mtaka. Wa aliman, na ni mjuzi. Wa samian, na ni msikilizi. Wa basiran, na ni muoni. Wa mutakalliman, na ni mzungumzaji. Wa hayyan, na ni mhai. Hizi ni sifa ambazo kwamba ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni lazima uvijue wewe mkallaf, ni vitu ambavyo kwamba vinahusiana na Mola subhanahu wa ta'ala, ili ukianza kufanya ibada, ili ukianza kumwabudu, basi utasikia raha na ladha ya kuwa unamjua unayemwabudu yuko vipi. Kwa hivyo tutakomea hapa, usichoke kufuatilia somo la tauhidi mwanafunzi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.